Na Roho Mtakatifu ni mpole, mnyenyekevu. Nilikwambia he is a gentleman. He is a gentleman. Akija kwako hawezi kuingia kwa fujo. Anasubiri kwanza mfungulie mlango ndipo aingie ndani. Atakuja. Anasema nimesimama malangoni, ninapisha hodi. Atakayefungua mlango nitaingia nyumbani mwake. Kwa hauko tayari kufungua mlango, Roho Mtakatifu hana shida na wewe. Lakini atakayefungua mlango, Roho Mtakatifu atakuja, ataingia ndani. Atakuwa rafiki. Ndio maana nilikuwa nawaambia unapoingia kwenye chumba cha maombi, unataka kuomba, lazima kwanza umwalike rafiki yako Roho Mtakatifu. Mwambie dearest friend, the Holy Spirit, njoo. Anakuja. Unaweza kumuita kwa jina lolote unalojua wewe. Anakuja. Unamwambia siwezi kuomba bila wewe, nahitaji unisaidie kuomba. Anakuja kukusaidia kuomba. Sawa sawa na kitabu cha Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba. Sijui kama kuna watu tunaelewana. Roho Mtakatifu anakuja saa hiyo hiyo, anakuja dakika hiyo hiyo, anakutembelea, anaanza kukusaidia kuomba. Na nilisema akianza kukusaidia kuomba, unasikia ule mzigo uliokuwa nao una shift. Ule mzigo anaubeba yeye, ule mzigo anauchukua yeye, ule mzigo anaanza unaona sasa, mbona sasa unaanza kupata connection isiyo ya kawaida. Sasa ukishafika kwenye hiyo connection, unaomba hauchoki, unaomba hauchoki. Wengine wanaomba ghafla wameshakaa chini, lakini wewe unaomba hauchoki. Unashangaa, unasema sasa unataka kuacha kuomba, lakini Roho Mtakatifu anakuambia bado dakika 5 mbele. Unaendelea kuomba. Ukifika tena dakika 5 unasema no, another 5. Unaongeza tena dakika zingine, unaongeza, unaongeza, unashangaa masaa 2, masaa 3, masaa 4. Alafu ukimaliza unasema ile haikuwa nguvu yangu. Ile haikuwa nguvu yangu. Sikia mtumishi wa Mungu, sikia. Sasa ukifika hapo, Roho Mtakatifu akisha kupa hiyo connection, anakupa connection kwenda kwa nani? Kwenda kwa Baba na kwenda kwa Mwana. Na utajikuta saa hiyo unaanza kumtukuza Mungu Baba, Mungu Mwana. Na kama kuna Roho Mtakatifu anataka kukupeleka kwenye maombi ya vita.